Yes, hii ni YubandoUpdates. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele for more notification. Leo Mei 18 mwaka 2024, kocha wa Liverpool Jürgen Klopp ameweza kutangaza rasmi, kuaga rasmi mashabiki wa Liverpool, na hii ni mara baada ya taarifa ambayo ilitoka awali kwamba ataondoka, na wiki hii pia amekuwa akifanya mambo mbalimbali ikiwemo kwenda uwanjani na kuweza kuaga, kupiga picha na vitu kama hivyo. Tunafahamu vile ambavyo wenzetu wako very emotional, so ametembelea uwanja wa Anfield na kufanya mambo ambayo anayaona. Amekaa kwenye pitch, amekaa kwenye viti, amekaa na wachezaji na kupiga picha na staff mbalimbali pamoja na makombe ambayo ameweza kuyapata. Na leo imetolewa video ya rasmi yeye akiwa anawaaga mashabiki wa Liverpool kwa maana ya LiverPulians. So yeye ameweza kuzungumza juu ya kuwaaga na amesema moja kati ya kitu ambacho kinawaunganisha watu kwa sasa ni mitandao ya kijamii, hivyo kwa sasa atakuwa rasmi ama atapatikana rasmi kwenye mitandao ya kijamii kama Klopp. Umeona bwana, na Klopp bwana inaonekana hajawahi kuwa na mtandao wa kijamii hasa wa Instagram, so from today atakuwa ni mmoja kati ya watumiaji wa mtandao huo ili aweze kuungana na mashabiki zake popote pale duniani. Anasema nachukua nafasi hii, nachukua kumbukumbu hizi, lakini pia ni kumbukumbu ambazo nzuri, na nachukua urafiki ambao mmenipatia na nachukua mahusiano ambayo mmenipatia daima. Anasema nimeweza kuzungumza kuhusu jinsi gani inakuwa ngumu kusema kwa heri, lakini ninapenda sana kila kitu ambacho kilikuwepo katika sehemu hii na nitaendelea kupenda. Anasema hakuna kitu cha kawaida ama kizuri sasa hivi zaidi ya watu wengi duniani hasa katika mji kuwa na upendo kwako. Na yeye anasema kwake yeye binafsi ni vizuri kwa sababu anaamini ameweza kupata kile ambacho alikuwa anakitaraji katika klabu hii ya Liverpool. So anasema hawezi kuimagine vile ambavyo klabu itamuhitaji, itaendelea kuhitaji katika msaada wake siku za mbeleni, lakini kama bado Liverpool FC watahitaji msaada wake hapo baadaye, anasema yeye yupo tayari. So hivyo ndivyo Klopp ambavyo ameweza kuzungumza leo, na hii hapa ni video fupi ikiwa inamuonyesha namna ambavyo anaaga mashabiki wa Liverpool.
Dear Liverpudlians, we're getting closer to the end.
It's not so important what people think when you come in. It's much more important what people think when you leave.
At the 8th of October 2015, we met the first time properly.
So I'm a totally normal guy. I'm the normal one, maybe, if you want this. Yeah.
I would call it a love affair
Yeah, the biggest honor I can imagine, to be here.
from the first day. It was an absolutely incredible, incredible time.
5-4!
I enjoyed it so much, and I want to thank you so much for all the support you gave us over the years,
Look at Jürgen Klopp!
for all the power you gave us. I wanted always that it feels like we write a story together, and that's how it feels today. It's a good book. And if we read it in the future, we will have a smile in our face. Leaving this incredible place is hard,
Even Klopp is struggling to contain his emotion.
but I want to stay in contact with you. And even when I'm not a social media guy,
If somebody has an interesting question, it would be really nice.
people told me social media helps with that. So here we go. See you.